I want to say something about it. Put up the picture I send you. My picture, my photo, my photo. Okay. Can you see that? Yeah. What is it? Everybody, can you see that picture?
Mnaweza mkaona hiyo picha kila mtu?
People here, mlifundisha watu wakati imekuwa wewe wasiongee. Eh? Can you see that picture?
Mnaweza mkaona hiyo picha?
Inaonekana mlikuwa wakali sana kwa hao watu mpaka mumeogopa, ni kama umbwa yenye imekunja mkia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Do you see that picture?
Je, mnaona hii picha?
This picture,
Hii picha hii
it is me.
ni askofu.
Sometimes mid this year,
Ni wakati fulani huu mwaka
we were in Europe.
tulikuwa Europa
And together with my wife,
pamoja na mama askofu,
and that day we took a walk. It was a free day, so we were taken for a tour of the city of Helsinki, Finland.
na hiyo siku tukachukuliwa katika ule mji huko Finland.
Helsinki, Helsinki. Learn to say those names because you will go there.
Helsinki. Amen. Helsinki.
Helsinki, the capital city of Finland.
Helsinki. Mji mkuu wa Finland.
Amen.
Amen.
So we took a tour of the city.
Sasa tukaamua kutembea mahali pale.
And we visited one of the massive, massive cathedral.
Na tukawa tumetembelea katika cathedral ambayo ilikuwa ni kubwa.
One of the massive cathedral in that nation.
Cathedral ambayo ilikuwa ni kubwa katika hiyo nchi ya Finland.
And you can see me standing there admiring the carvings and the sculptures at the top of the building.
Na mnaweza mkaniona pale nimesimama nikishangaa nikiangalia kule juu vitu vilivyotengenezwa pale.
The carvings.
Matengenezo,
I don't know how to say them. The carvings and the sculptures.
michoro na picha.
Amen.
Amen.
Which were at the top of the building.
Ambayo ilikuwa juu ya huo mjengo,
Details no one could see from the ground.
ambayo ilikuwa imeandikwa kwamba hakuna mtu anaweza kaiona kama yuko chini.
Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
Why put such a detail so high where no one can see it?
Ni kwa nini waweke maelekezo hayo juu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuona?
I asked the janitor.
Nikamuuliza janitor.
Amen. Muangalizi, the caretaker.
Nikamuuliza mwangalizi mahali pale.
I asked the janitor, why did they put such a details
Nikamuuliza mwangalizi pale. Je, ni kwa nini waweke maelekezo hayo juu?
so high?
Juu huko.
No one can see it.
Ya kwamba hadi hakuna mtu yoyote anaweza kayaona.
And the janitor replied and said,
Na yule mwangalizi akanijibu akaniambia,
do you want to hear what he said?
nataka kusikia alichokisema.
He said, God sees it.
Akasema Mungu yeye anaona.
He said, God sees it.
Mungu anaona.
Even if nobody sees it,
Hata kama kuna mtu yoyote anaweza kaona, lakini Mungu anaona.
God sees it. I want to give you another illustration.
Nataka kuwapea mfano mwingine.
In ancient times,
Katika hizo nyakati za zamani,
a small city had a watchtower.
mji mdogo ulikuwa na mnara.
A small city had a watchtower.
Mji mdogo ulikuwa na mnara.
Ya kuchungulia. Wasema, unajua, waeleze vizuri ndio waelewe. See, it's not just a tower, a watchtower.
Ulikuwa na mnara wa kuangalia.
Amen.
Amen.
So one night, listen,
Na usiku moja, sikiliza.
a tired and discouraged watchman
Bawabu ambaye alikuwa amechoka na amekata tamaa
remained at his post,
akabaki mahali pake pa kufanyia kazi,
even though nothing exciting ever happened.
hata kama hakuna chochote cha kufurahia kilitendeka.
Unknown to him,
Ikijulikana kwake,
unknown to him, pasipo kujulikana, a band of raiders was creeping towards the gates.
pasipokujulikana kwake, ya kwamba
Washambulizi.
kikundi cha mashambulizi kilikuwa washambulizi walikuwa wanaelekea kwake.
Washambulizi. They were creeping. Walikuwa wananyemelea. They were creeping towards the gate.
Walikuwa wananyemelea wakielekea katika malango.
Because he stayed awake.
Kwa sababu
Because he stayed awake
Kwa sababu alikuwa bado hajalala, alikuwa macho,
while no one was watching
ambapo hakuwa na yoyote ambaye alikuwa akiangalia
and no one was applauding.
na hakuna yoyote ambaye alikuwa akipiga makofi.
He saw a faint movement
Akaona, akasikia muondoko ambao ni wa polepole
in the distance.
ikiwa umbali,
He sounded the alarm.
akaweza kupaza sauti.
The soldiers were mobilized.
Maskari walijitayarisha,
The city was saved.
mji ukakombolewa.
When the chief thanked the army,
Ambapo
when the chief
wakati ambapo huyu mkubwa ama chief,
ya mkubwa tu thanked the army,
wakati ambapo huyu mkubwa alipoandaa ili jeshi,
Ali thanked the army, he thanked them, aliwashukuru.
aliwashukuru. Thank you.
Can you stand there? You'll hear me well when you are here. Amen.
Aliwashukuru hao wanajeshi.
When the chief thanked the army,
Wakati ambapo huyu mkubwa alipowashukuru wanajeshi,
the captain of the army,
huyu nahodha wa jeshi, amen,
amen, pointed back to the tower.
akaweza kunyoshea ule mnara wa kuangalia, akaunyoshea kidole ule mnara wa kuangalia na akasema, hapana, haikuwa sisi,
He pointed at the tower and said, "No, it wasn't us. It was the one man nobody saw."
ilikuwa ni mtu ambaye hakuna yoyote aliyemuona.
Amen.
Amen.
What am I saying?
Nasema nini?
Your quiet duty
Majukumu yako ya utulivu ama yasiyokuwa na kelele
may be the very thing
yanaweza kuwa ni yale
that is holding back the disaster for your family
yanayoshikilia shida kutokutokea katika familia yako, ama hata pia katika kanisa, ama pia taifa.
or your church or your nation. Your quiet duty.
Utulivu wa jukumu lako.
Amen.
Amen.
That even nobody may be seeing.
Ya kwamba inawezekana hata hakuna yoyote anaweza kuona.
It could be the reason disaster hasn't come to your family
Inaweza kuwa ndio sababu shida haijaifika katika jamii yako, ama pia kanisa wala taifa.
or to our church or even to our nation. There is a man in the Bible.
Kulikuwa na mtu katika Biblia.
And now I want to preach now.
Nataka kuhubiri.
There is a man in the Bible.
Kuna mtu katika Biblia.
Listen very carefully, please.
Nisikilize.
There is a man in the Bible whose story is so brief.
Kuna mtu katika Biblia ambaye hadithi yake ni fupi.
Most people skip it.
Baadhi ya watu wanaivuka,
They skip over it without even noticing.
wanaipita hadithi hiyo bila hata kuigundua.
Hallelujah.
Haleluya.
His name is Mattathiah.
Jina lake ni Matitaya.
Mattathiah.
Matitaya.
And the name of this man, it means the gift of Yahweh.
Na jina la huyu mtu inamaanisha ni kipawa cha Yahweh.
Hallelujah.
Haleluya.
This man, he does not appear, listen, he does not appear in a long genealogy.
Huyu mtu hatokei katika ukoo huu.
A long genealogy.
Katika ukoo huu mrefu.
Amen.
Amen.
You know, in the Bible, come on, look at me. In the Bible, we have people who appear in long genealogies.
Niangalie. Katika Biblia tuna watu wanaotokelezea katika ukoo mrefu.
Amen.
Amen.
Come on, you've come across such a genealogies in the Bible, describing so and so was the son of, and he begat so and so, and so and so begat so and so. Come on. Have you ever come across such?
Umekutana na koo kama hizo?
Amen. So the man I want to talk to you about, his name is Mattathiah.
Huyu mtu nayetaka kuwazungumzia kwaye, huyu mtu anaitwa Matitaya.
His name means gift of Yahweh.
Jina lake inamaanisha kwamba kipawa cha Yahweh.
And this man, he does not appear in a long genealogy.
Na huyu mtu hatokezei katika ukoo mrefu,
He does not even perform a miracle.
pia hata hafanyi muujiza wowote
He does not even utter a single recorded word,
wala kunena hata neno moja ambalo limenukuliwa.
which is recorded. Hallelujah.
Haleluya.
His entire life, his entire life story,
Maisha yake yote, hadithi ya maisha yake yote, kujulikana kwake kote,
his biography, all that we know about Mattathiah
ama yote ambayo tunayajua kuhusu huyu Matitaya
is summed up in one verse.
imeweza kuwekwa pamoja katika sura moja.
It is summed up in one Verse.
Iko katika sura moja peke yake.
One verse, mstari.
Imewekwa katika mstari moja.
One verse.
Imewekwa katika mstari moja.
One verse.
Mstari moja.
One verse.
Mstari moja.
The entire story of this man.
Hadithi yote huyu mtu Matithaya.
The entire biography.
Kujulikana kwake kote.
It is recorded in First Chronicles 9:31.
Imenukuliwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati.
First Chronicles
Mambo ya Nyakati wa kwanza
9 verse 31.
9 aya 31.
Please give me in English Standard Version. Amen. Okay. Hallelujah. Kuja ongeze maji kidogo. Wacha kuongeze. You know, I've not begun preaching, so nataka ucharge. The Bible says, this verse,
Inasema hii mstari,
and Mattathiah,
naye Matithia,
one of the Levites, the firstborn of Shallum,
mojawapo wa Mlawi, aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa Shalumu,
the Korahite, was entrusted with making the flat cakes.
Mkora, Aliaminiwa kazi ya kuviangalia vitu vile vilivyokuwa kangoni.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me read it again. And Mattathiah, one of the Levites, the firstborn of Shallum,
Na Matithia, mojawapo wa Mlawi, aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa Shalumu, Mkora,
the Korahite, was entrusted with making the flat cakes.
Aliaminiwa kazi ya kuviangalia vitu vile vilivyokuwa kaangoni.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now,
Sasa
this is his entire biography.
hii ndiyo kujulikana kwake kote.
Hadithi yake ya maisha.
Hii ndio hadithi yake yote ya maisha yake.
Amen.
Amen.
This is his entire biography.
Hii ni hadithi yake ya maisha yake yote.
Come on. Are you with me?
Tuko pamoja.
This is his entire biography.
Hii ni hadithi yake yote ya maisha.
One verse,
Mstari moja,
one assignment,
jukumu moja,
one life of quiet faithfulness.
Maisha moja tu ya maisha ya utulivu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
One verse about Mattathiah.
Mstari moja kuhusu Matithia.
One assignment to make flat cakes.
Jukumu moja ya kwamba kuangalia yale yaliyo makangoni.
One life of quiet faithfulness.
Maisha yake ya utulivu, ya utumishi utulivu.
One life of quiet faithfulness.
Maisha moja ya uaminifu wake mtulivu.
Amen.
Amen.
Entrusted to make.
Aliaminiwa kutengeneza.
Come on. Hallelujah.
Hallelujah.
Come on. Come on, church. Are you with me?
Kanisa, tuko pamoja.
Come on. Are you with me?
Tuko pamoja.
Come on. Can I hear some people say amen here?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Who was Mattathiah?
Je, Matithia alikuwa nani?
Who was Mattathiah?
Matithia alikuwa nani?
Mattathiah was a Levite.
Matithia alikuwa ni Mlawi.
This is a tribe that was set aside for sacred service of God's house.
Hili ni kabila ambalo lilitengwa likawekwa kando kwa ajili ya utumishi kwa ajili ya Mungu.
The Bible says his father was called Shallum.
Biblia inasema hivi, Babake aitwa Shalumu.
And his father
Na babake
his father was a gatekeeper.
babake Alikuwa ni mlinzi.
Wa langoni.
Alikuwa ni mlinzi wa langoni.
He was a gatekeeper.
Alikuwa ni mlinzi wa mlangoni.
A protector of the entrances to the temple.
Anayehifadhi maingilio kwenda hekaluni.
And this is recorded in First Chronicles
Na hii imenukuliwa katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza
9:17 to 19.
9:17 hadi 19.
It's about talking about his father.
Wanazungumzia babake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
At least the Bible says, as the gatekeepers were Shallum,
Biblia inasema kwamba wahifadhi wa lango walikuwa Shalumu na Akubu na Talmoni, Ahimani na ndugu zao.
Akkub, Talmon, Ahiman, and their brethren. Shallum was the chief.
Naye Shalumu alikuwa mkuu wao.
Amen.
Amen.
This was the father of Mattathiah.
Huyo alikuwa babake Babake Matithia.
Verse 18. Come on.
18.
Verse 18. Verse 18. Until then they had been gatekeepers for the camps of the children of Levi at the king's gate on the east.
Paka Ambao tangu hapo walikuwa wakingoja penye lango la mfalme upande wa mashariki.
Verse 19.
19.
Shallum, the son of Kore, the son of Ebiasaph, the son of Korah, and his brethren from his father's house, the Korahites, were in charge of the work of the service, gatekeepers of the tabernacle. Their fathers had been keepers of the entrance to the camp of the Lord.
Naye Shalumu mwana wa Kore, mwana wa Ebiasafu, mwana wa Kora, pamoja na nduguze wa mbari ya babaye wa Kora, walikuwa wakisimamia kazi hiyo ya huduma, wenye ugojezi wa malango ya maskani, na baba zao walikuwa wamesimama matuo ya Bwana wakiyalinda maingilio.
Amen.
Amen.
Now, at least, come on, listen. Are you with me?
Tuko pamoja?
At least three verses talks about the father
Sasa kuna mistari mitatu inamzungumzia babake
and his work
na kazi yake
and those who helped him.
na wale ambao walimsaidia.
Even the Bible goes ahead to tell us about he was the chief, he was the supervisor, he was the one in charge.
Na pia Biblia inaendelea ikizungumza kwamba yeye ndiye alikuwa mkubwa wa watumishi wote.
But going back to Mattathiah,
Sasa tukiendelea na Matithia,
his assignment was different. Please follow me. His assignment was different.
Jukumu lake Matithia lilikuwa ni tofauti.
Amen.
Amen.
He was, and go back to where we read, please. Go back to where we read. Go back to where we read, please. Go back to where we read 9:31. 9:31. Go back there. His work was, the Bible says, he was entrusted.
Kazi yake. Kazi yake yeye alikuwa ameaminiwa.
He was entrusted with making the flat cakes.
Alikuwa ameaminiwa kazi ya kuviangalia vitu vilivyoko makangoni.
Now, this is the word. Listen, this is the word the scripture uses.
Hili ndilo neno ambalo maandiko inatumia.
Entrusted with making flat cakes, which were used in grain offerings.
Kuaminiwa kwa kutengeneza vitu vya makangoni ambao vilitumika katika matoleo ya nafaka.
Now, the sadaka ya nafaka.
Sadaka ya nafaka.
The details are in Leviticus. Write this down. We are not going to read there. Leviticus chapter 2, verse 4 to 5.
Maelekezo yake katika kitabu cha Walawi 9 2 mstari wa 4 hadi 5.
2, verse 4 to 5. And chapter 7,
Na sura ya 7 na aya ya 9.
verse 9. Those it talks about the grain offerings
Inazungumzia sadaka ya nafaka
and how these flat cakes were used.
na namna hizi keki zilizokuwa zikitumika.
So listen now.
Sasa sikiliza.
You'll read that later if you are interested.
Utasoma hiyo baadaye kama una haja.
You know, sometimes we tell people you read later, they don't read.
Utasoma baadaye.
Come on. I've been around for some time. We tell people in church, read this one on your own. They don't read. If I even ask some of you now, what did you learn last Sunday? Which scripture? Only one or two will get it. The rest iliingilia hapa ikatokea huku. No wonder ulianguka shule mpaka ukapata D minus. Hakuna amen hapo. Pastor Masai. Kwa shule watu walianguka si ati ni wajinga. Walikuwa wanasikilia inaingilia kwa sikio moja. That's why you have 2 ears. You have 2 ears either to listen with both ears
Una masikio mawili. Kusikiza ama masikio mawili yote ama kusikiza moja
or to listen with one, and then it exits from the other one.
na linatoka kupitia sikio lingine.
So you choose.
Unachagua.
Wengine wenu mlipata grade, hata nikikuuliza saa hii utoe report card. Bwana asifiwe.
Amen.
So I have said this script in Leviticus, read on your own.
Nimesema kitabu cha Walawi, soma ukiwa peke yako.
But I want us to pursue a certain line.
Sasa nataka twende katika mstari fulani.
Mattathias, who was Mattathias?
Matithia alikuwa ni nani?
The Bible says he was entrusted.
Biblia inasema aliaminiwa.
Amen.
Amen.
With making flat cakes, which were used in grain offerings.
Akitengeneza keki ambazo zilitumika katika sadaka ya nafaka.
In other words, he was the temple baker.
Kwa maneno mengine, alikuwa ni mtengenezaji keki wa hekalu.
Amen.
Amen.
He was the temple baker.
Alikuwa ni mtengenezaji keki wa hekalu.
Now, to some, this looks too or sounds small.
Kwa wengine hii inakaa ndogo.
And I understand.
Na naelewa.
I understand.
Nakuelewa.
Because when you look at this, that he was just a temple baker.
Kwa kuwa ukiangalia kwamba alikuwa ni mtengenezaji wa keki wa hekalu,
This sounds small.
hii inakaa ndogo.
Because he, come on, listen to me. The Bible does not say he was prophetic.
Sikiliza.
Listen, the Bible does not say he was prophetic.
Biblia inasema kwamba yeye alikuwa ni mtu mnabii ama kinabii.
Mtu wa kinabii.
Mtu wa kinabii.
The Bible does not say he was priestly.
Biblia inasema kwamba yeye alikuwa kuhani.
The Bible does not say he was kingly.
Wala kusema yeye ni mfalme.
The Bible does not tell us he was glamorous.
Biblia haituambii kwamba yeye alikuwa mtu wa kushangaza,
Mtu wa kushangaza. Mtu wa mambo mengi.
mtu wa mambo mengi.
No, the Bible does not tell us any of those things.
Biblia haituambii hivyo vitu vyote.
But to God,
Lakini kwa Mungu
it mattered deeply what he was doing.
inajalisha sana kile alichokuwa kikifanya.
Please pay attention. Pay attention.
Tia umakinifu.
To God, it mattered deeply
Kwa Mungu ilijalisha sana ya kwamba Matithia
that Mattathias was a temple baker, entrusted in making flat cakes.
alikuwa mtengenezaji keki wa hekalu, ameaminiwa kwa vitu vya makangoni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mattathias did not stand on a stage.
Matithia hakusimama katika ukumbi, katika madhabahu, katika jukwaa.
Katika jukwaa. He worked in the background.
Alifanya kazi nyuma ya pazia.
I have come today to encourage some people here who work in the background.
Nimekuja leo kutia mtu moyo hapa ambaye yuko pembeni mwa pazia.
You work in the background without being seen.
Unafanya kazi kando ya pazia bila kuonekana.
I have come to encourage someone here that you could be a Mattathias, and yet you look at yourself and think you are doing nothing.
Nimekuja kutia mtu moyo mahali hapa kwamba unaweza kuwa Matithia ili hali unajiangalia unaona kama ni kama hufanyi chochote.
Hallelujah.
Hallelujah.
He worked in the background.
Alifanya kazi nyuma ya pazia.
His role did not look mighty, but it made worship possible.
Kazi yake haikukaa kubwa, lakini ilifanya maabudu kuwezekana.
Hallelujah.
Hallelujah.
His work did not look mighty, but it made worship in the temple possible.
Kazi yake haikukaa kubwa, lakini ikafanya maabudu katika hekalu kuwezekana.
Let's look at the value of his service.
Acha tuangalie thamani ya huduma yake.
Let's look at the value of his service.
Tuangalie thamani ya utumishi wake.
Now listen.
Sasa sikiliza.
The offerings that were brought to the temple
Sadaka ambazo zililetwa hekaluni
had to be prepared with exact instruction, purity, and care.
Sadaka zilizoletwa hekaluni ilitakikana zitayarishwe kwa maelekezo maalum na usafi na kujali sana.
Amen.
Amen.
Come on. Oh my God. Listen, listen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
These offerings, the grain offerings that were brought to the temple.
Hizi sadaka, sadaka za nafaka ambazo zililetwa hekaluni.
If you read Leviticus chapter 2, the one I've given you, please don't open now.
Kama ukisoma Walawi 2, usisome sasa.
Verse 4 and 5.
4 hadi 5.
And then you read chapter 7 and verse 9.
Usome 7 tena 9.
They were to be brought, prepared
Ilipaswa ilete imeandaliwa
with specific exact instruction.
ikiwa na masharti mwafaka.
Amen.
Amen.
Purity and care.
Na usafi na kuijali sana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Now listen, church.
Sikiliza kanisa.
Worship in Israel
Maabudu katika Israeli yasingetendeka
could not happen unless someone did This hidden work.
mpaka mtu Maabudu hizo isingetendeka mpaka mtu angefanya huu utumishi usioonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Someone had to do this hidden work
Mtu ingempasa afanye hii utumishi usioonekana
to make worship in Israel
ili kufanya maabudu Israeli kuwezekana.
possible. Mattathias' hands.
Matithia,
Mattathias' hands prepared what others would place on the altar.
mikono ya Matithia iliandaa kile ambacho wengine wangeipeleka kuipeleka madhabahuni.
What people brought on the altar,
Kile ambacho watu wangepeleka madhabahuni kiliaminiwa katika mikono
it was entrusted in the hands of a man who worked behind the scenes
ya mtu aliyefanya kazi nyuma ya pazia.
Hallelujah.
Haleluya.
His quiet faithfulness.
Uaminifu wake wa utulivu.
His quiet faithfulness.
Utulivu wake wa uaminifu.
Uaminifu wake usiojulikana, usioonekana, helped sustain the worship life of the entire nation.
Uaminifu wake usiojulikana, usioonekana, ulisaidia kudumisha maabudu katika taifa lote zima.
Oh, please get this, please get this.
Hebu pata hii.
Please hear this.
Pata isikia hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Although quietly,
Hata kama utulivu,
although quietly, kwa utulivu, he's working behind curtains.
ingawa utulivu, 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 anafanya nyuma ya pazia, hakuna yoyote anayemuona, wala yoyote kumsifia,
Nobody is seeing. Nobody is applauding. Nobody is congratulating him.
wala yoyote kumpiga kongole.
But the worship of the entire nation, worship life, worship life of the entire nation was sustained by the work that Mattathias did.
Lakini maabudu katika taifa lote zima, katika mtindo wa maabudu yote, mtindo wa maabudu ya taifa lote zima yalidumishwa ya kazi ya Matithia aliyoifanya.
Listen to me, church.
Sikiliza kanisa,
He never led an army like David.
hakuongoza jeshi kama Daudi,
He never led an army like David.
hakuongoza jeshi kama Daudi,
He never called fire down from heaven like Elijah.
hakuita moto kutoka mbinguni kama Eliya,
He never stood before Pharaoh like Moses.
hakusimama mbele ya Farao kama Musa.
Mattathias had no pulpit.
Matithia hakuwa na madhabahu, hakuwa na jina,
He had no title. He had no microphone.
hakuwa na kipaza sauti, lakini
Yet, he simply fulfilled the assignment God gave him.
alitimiza jukumu ambalo Mungu alimpa.
Your purpose in life is in your assignment.
Kusudi lako katika maisha iko katika majukumu ambayo umepewa, iko katika majukumu uliyokabidhiwa.
Is in your assignment. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And the Holy Spirit ensured
Na Roho Mtakatifu anahakikisha, akahakikisha
that the name of this man
ya kwamba jina la mtu huyu
would be written in scripture
litaandikwa katika maandiko
for all generations to see.
kwa vizazi vyote kuona.
Why?
Kwa nini?
Because God values faithfulness, even in smallest duties.
Kwa kuwa Mungu anathamini, anathamini uaminifu, hata kama ni ingawa iko katika majukumu madogo.
I repeat that.
Ninarudia hiyo, Mungu anathamini uaminifu hata kama
God values faithfulness, even in the smallest duties.
katika majukumu madogo uliyopewa.
Come on. Hallelujah. So what is God teaching us through Mattathias?
Je, Mungu anatufundisha nini kupitia Matithia?
What is God teaching us through Mattathias?
Je, ni nini kile ambacho Mungu anatufundisha kupitia Matithia?
What God is teaching us through Mattathias?
Ni nini kile Mungu anachojaribu kutufundisha kupitia Matithia?
Mattathias stands as a quiet reminder of a loud truth.
Matithia Matithia inasimamia utulivu ama
As a quiet reminder
kama ukumbusho mtulivu
of a loud truth.
wa kikombe kinachosikika,
Loud truth, loud truth.
ya ukweli unaosikika.
Amen.
Amen.
I'm repeating that.
Ninarudia hiyo.
Mattathias' story, why it is recorded in Bible, he stands as a quiet reminder
Matithia ni kwa nini amenukuliwa kwenye Biblia? Inasimamia ukumbusho mtulivu
of a loud truth.
ya ukweli unaosikika.
Amen.
Amen.
One, in God's kingdom, there are no insignificant tasks.
Moja, katika ufalme wa Mungu Katika ufalme wa Mungu hakuna majukumu ambayo si ya muhimu.
Number one, In God's kingdom, there are no insignificant tasks.
Cha kwanza, Katika ufalme wa Mungu hakuna majukumu ambayo siyo ya muhimu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's truth number one.
Na huo ni ukweli wa kwanza.
Church, are you hearing this?
Kanisa, mnasikia hili?
Can I hear an amen if you're hearing this? Are you understanding what I'm talking about?
Mnaelewa ninachokizungumzia?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Truth number one that is so loud.
Uhalisia wa kwanza ambao ni unasikika.
Amen.
Amen.
Is that in God's kingdom
Katika ufalme wa Mungu
there are no insignificant tasks.
hakuna majukumu ambayo siyo ya muhimu.
That is why Hebrews chapter 6 verse number 10 says,
Ndio maana katika kitabu cha Ibrania 6:10 nasema,
God is not unjust
Mungu si mdhalimu kusahau kazi yako.
to forget your work. Somebody should have said amen, but I don't know where Pentecostals went today. Where did the Pentecostals go today in this church?
Wapentekoste walienda wapi katika kanisa hili? Mtu aseme amina.
Patrick, sema amen. Ni amen. Salimia mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka watu wenye wanasikia. Are you getting this?
Napata hii.
God, ama hii kitu iwaingie. Inawaingia. Bwana asifiwe sana. Mungu si mdhalimu kusahau kazi yako. Kwa sababu katika ufalme hakuna kazi ambayo ni ndogo sana isiyo ya muhimu. Bwana asifiwe sana. You know, some people may think being a bishop is more important than being an usher or a greeter.
Watu wengine wanaweza fikiria kukuwa askofu ni muhimu kuliko kuwa shemasi
A greeter, wa kusalimia.
ama mtu wa kusalimia watu.
You know, an usher, the work of an usher is to greet and sit people. Greet, sit people.
Kazi ya shemasi ni kusalimia na kuwakalisha watu ketini.
And some people may think that is an insignificant task.
Watu wengine wanafikiria kwamba hii ni majukumu ambayo sio ya muhimu.
That being a bishop or being a pastor is more important.
Ya kwamba eti kuwa askofu ama mchungaji ndio ya muhimu zaidi.
I came to remind us today, by the help of the Holy Spirit, that we must find our purpose.
Nimekuja kuwakumbusha sisi sote hapa, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwamba ni lazima tupate makusudi yetu.
We must understand purpose.
Lazima tuelewe makusudio yetu.
And in understanding purpose, in God's kingdom, there are no insignificant tasks.
Na kuelewa makusudio yetu katika ufalme wa Mungu, Hakuna jukumu ambalo silo la muhimu.
And that's why God cannot forget your work.
Na ndio maana Mungu hawezi sahau kazi yako.
Now listen.
Sikiliza sasa.
People may overlook you.
Watu wanaweza kukudharau,
But God never does.
lakini Mungu hawezi kama kukudharau.
Hallelujah.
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 When I look at Mattathias, he does not call fire from heaven.
Ninapoangalia Matithia, haiti moto kutoka mbinguni.
Come on. He does not slay giants.
Yeye hachinji majitu.
Amen. Like those we read in the Bible.
Kama wale tunaowasoma katika Biblia.
The mighty men of David.
Ya kwamba wale mashujaa wa Daudi.
The men that stood and they slayed giants.
Watu waliosimama na kuchinja majitu.
But Mattathias, he never slew a giant.
Lakini Matithia, Hakuweza kuchinja jitu hata moja.
He does not shake nations.
Hatingishi mataifa.
He does not write a psalm.
Yeye haandiki hata andiko moja ama zaburi moja.
Amen.
Amen.
He was simply a Levite who baked bread with faithfulness and reverence.
Alikuwa ni Mlawi tu ambaye alitengeneza mikate Kwa uaminifu na shukrani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number two, we learn that hidden work is still holy work.
Cha pili, tunajifunza kwamba kazi ambayo imefichika bado ni kazi ambayo ni takatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hidden work. People on the computer, you are too slow for me today. Hidden work is still holy work.
Kazi iliyofichika bado ni kazi takatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen to me, church.
Sikiza kanisa.
The temple could not function
Hekalu lisingeweza kutenda kazi
without bakers,
bila waokaji wa mikate,
without gatekeepers,
bila walinzi wa malango, bila watu wafanya usafi,
without cleaners, without carriers, people who carried stuff,
bila wabebaji, watu wanaobeba vitu, bila wanamuziki
musicians, and administrators.
ama wale ambao ni viongozi.
Now, I'm borrowing this from the old style of the temple.
Sasa ninachukua hili kutokana na mtindo wa kitambo wa hekalu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It couldn't function.
Isingetenda kazi.
You know, sometimes we read scripture and we read about so and so was a gatekeeper.
Unajua wakati mwingine tunasoma maandiko na tunasoma kwamba mtu fulani fulani alikuwa mlinda lango.
And we are like, yani Kuwa watchman.
Kuwa bawabu.
We think it is so simple. You not, come on. Bwana asifiwe.
Amen.
You know what the Holy Spirit just reminded me?
Kile ambacho Roho Mtakatifu amenikumbusha saa hii tu ni nini unajua?
Come on, can I tell you?
Nikwambie.
That God is still rewriting or writing the book of Acts.
Ya kwamba bado Roho Mtakatifu ama Mungu anazidi kuandika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Because
Kwa sababu
in the entire New Testament,
katika Agano lote Jipya,
all the books of the New Testament,
vitabu vyote vya Agano Jipya, kutoka Mathayo hadi kitabu cha Ufunuo,
from Matthew to Revelation, the last verse, the last chapter, the last chapter, the last verse ends with amen.
andiko la mstari wa mwisho, sura ya mwisho, mstari wa mwisho Inahitimisha ikisema amina.
Apart from the book of Acts.
Kando na kitabu cha Matendo ya Mitume.
Meaning, God is still writing.
inamaanisha Mungu bado anaendelea kuandika.
Some of us here, you don't be surprised when you reach heaven and you find you are in the book of Acts of the Apostles chapter 59.
baadhi yetu hapa, usishangazwe unapofika mbinguni Unajipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume katika sura ya 59.
You know, when you look at the Bible, the book of Acts of the Apostles ends on chapter 28.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kinahitimishia sura 28.
But it does not end with an amen.
lakini Haitimishi kisema amina.
Meaning, God is still writing
kwa sababu Mungu bado anaandika Anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Acts of the Apostles. Who you are.
Wewe ni nani?
Mattathias.
Matithia.
God is still writing.
Mungu bado anaandika.
What you do for the kingdom, however small or insignificant,
unachokifanya kwa ajili ya ufalme, hata kama ni kidogo ama si cha muhimu kivipi,
God is still writing.
Mungu bado anaandika.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that's why I'm saying that in the temple, it could not function without bakers, gatekeepers, cleaners, carriers, musicians, and administrators.
ndio maana nazidi kusema katika hekalu isingetenda kazi bila waokaji wa mikate, bila walinzi, bila wenye kutenda usafi, bila wabebaji, wanamuziki Na viongozi.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
You may not be on the stage.
Unawezekana huko katika jukwaa.
Come on, can I talk to someone here?
Nizungumze na mtu hapa.
Maybe not everybody, but maybe one.
Yawezekana si kila mtu lakini mmoja.
You may not be on the stage.
Unaweza kosa kuwa jukwani.
And you may, some of you, come on, you have never even been on this altar.
Baadhi yenu hata hamjawahi kuwa katika jukwaa hili, madhabahu haya.
Hata hutamani, hata hutaki. Si ndivyo? So listen.
Sikiliza.
You may not be on the stage.
Unaweza kosa kuwa katika jukwaa.
But if you sweep, listen. But if you sweep the church,
lakini ukifagia kanisa,
if you teach the kids,
lakini tena ukifundisha watoto,
if you intercede,
ukiomba,
ukifanya maombezi, Mimi sijakuwa hapa 2 months, I've been speaking English throughout and I've remembering Swahili.
ukifanya maombezi.
Wewe wacha mchezo. Hallelujah.
Amen.
Intercede.
Ukifanya maombi, maombezi,
Even count offerings.
Ama tukihesabu sadaka,
Even do the work of an usher.
Ama kufanya kazi ya shemasi,
And seat people as they come in.
Na wapange watu wanapoingia.
Do the work of the protocol.
Fanya kazi ya protocol, wanaopanga,
Do the work of the security.
Ama kufanya kazi ya ulinzi.
Encourage the discouraged.
Unawatia moyo ambao wamevunjika moyo.
Help the needy.
Ukisaidia wanaohitaji.
Your work is holy.
Kazi yako ni takatifu.
I said your work is holy.
Nimesema kazi yako ni takatifu.
I said your work is holy.
Kazi yako ni takatifu.
Because hidden work
kwa sababu kazi iliyofichika
is still holy work.
Bado ni kazi takatifu.
Hallelujah.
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 Even if you wash those toilets,
hata kama ukiosha zile choo,
it is still holy work.
Bado ni kazi takatifu.
God sees it.
Mungu anaona.
God values it.
Mungu anathamini.
And God rewards it.
Na Mungu anatunuku zawadi.
When we look at Mattathias, it teaches us that faithfulness outshines fame.
na kuangalia Matithia, anafundisha kwamba uaminifu Unashinda umaarufu.
Hallelujah.
Haleluya.
That quiet servants,
Ya kwamba utumishi wa utulivu, watumishi watumishi watulivu
watumishi, quiet servants are the pillars of God's house.
wao ni minara ama ni nguzo ya nyumba ya Mungu.
Somebody should have said amen.
Mtu angesema amina.
I said somebody should have said amen.
Mtu angesema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why the church today,
Ndio maana kanisa leo hii, sikiliza hii.
listen to this. The church today stands not only on pulpits,
Kanisa leo hii linasimama si tu kwa madhabahu,
but on those who serve
lakini kwa wale wanaotumika
where no one applauds them.
pale ambapo hakuna yoyote anayewapigia makofi.
The future of the church
Siku za usoni ya kanisa
rests not only on leaders who stand in front,
haziko tu kwa viongozi wanaosimama mbele hapa,
but on Mattathias, who are behind scenes.
lakini kwa watu kama Matithia ambao wako nyuma ya pazia.
Come on, sema amen.
Sema amina.
Sema amen.
Amen.
So number two, hidden work is still holy.
Cha pili, kazi ya utulivu bado ni takatifu.
Number three, God measures faithfulness,
Cha tatu, Mungu anapima uaminifu wala si umaarufu.
not fame. I say God measures faithfulness
Mungu hupima uaminifu wala si umaarufu.
and not fame. That is why the Bible has used a very key word,
Ndio maana Biblia imetumia neno muhimu sana
that this man Mattathiah, he was entrusted with the work of baking or making flat cakes.
kwamba huyu mtu Matithia, yeye aliaminiwa ya kazi ya kuoka mikate, akaaminiwa.
Entrusted. It was about faithfulness.
Ilikuwa ni uaminifu,
It was not about fame.
haikuwa umaarufu.
So when God wants to measure us,
Mungu anapotaka kutupima sisi, sikiliza na uniangalie, niangalie.
come on, listen and look up to me. Look up at me. Look at me. If God comes here with a tape measure,
Kama Mungu akija hapa na futi ya kupima,
or God comes here with a plumb line,
ama Mungu aje mahali hapa, aje na hii kabiro, kabiro ya kupima, amen, ama aje na ile kitu ya kupigia mstari, amen,
Kabiro, amen, or a ruler, amen, or any type of measuring tool.
ama kitu chochote tu cha kufanya upimaji.
God is not going to measure us by how we are known.
Mungu hatatupima kulingana na vile tunavyojulikana.
No.
Hapana.
God will measure us based on how faithful you have been with what you are supposed to be doing.
Mungu atatupima. Mungu atatupima, je, tukoje uaminifu na kile ambacho inatupasa tukifanye.
Amen.
Amen.
When we will enter heaven,
Tutakapoingia mbinguni, Biblia inasema, atasema karibu mwaminifu mtumishi,
the Bible says, he will say, welcome, faithful servant. Faithful servant.
mtumishi mwaminifu.
The word is faithful.
Neno ni mwaminifu.
Come on. You can do anything,
Unaweza ukafanya chochote,
but God is measuring whether you are faithful
lakini Mungu anapima kama wewe ni mwaminifu
or you are not just doing it for applause and to please people.
ama unafanya tu kwa kushangiliwa ama kuwapendeza watu.
Can I preach a little bit?
Je, nihubiri kidogo?
Am I helping someone here?
Namsaidia mtu hapa?
Am I helping someone here?
Namsaidia mtu hapa?
The Bible says in Luke chapter 16, verse number 10.
Biblia inasema katika Luka 16 10.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke chapter 16, verse number 10. Give it to me quickly. The Bible says, for the Bible says, he who is faithful in what is least
Aliye mwaminifu kwa kila lililo dogo sana
is faithful also in much.
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia,
He who is unjust in what is least
na aliye dhalimu katika lililo dogo
is least, it is least in what is least is unjust also in much.
huwa dhalimu katika pia lililo kubwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So listen, church.
Nisikilize kanisa,
The size of the task
ya kwamba ukubwa wa jukumu
is not what will determine the size of the reward.
sio ambao utakaojalisha zawadi utakayopokea.
It could be a small task, but are you faithful?
Inaweza kuwa ni jukumu dogo, lakini je, wewe ni mwaminifu?
Because he that is faithful in what is small,
Kwa kuwa yeye aliye mwaminifu kwa kila lililo dogo,
even when you are given much, you'll be faithful.
Hata kama utapewa kubwa bado utakuwa mwaminifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Those of you who have been around me,
Wale wote ambao mmekuwa pamoja nami, mnajua vizuri sana
you know very well what I preach here and how I preach here is how I preach even to masses.
Ninachohubiri hapa na vile ninavyohubiri hapa ndivyo ninavyohubiria hata umati mkubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have been to small churches.
Nimekuwa katika kanisa dogo.
And I preach what God gave me faithfully to them.
Na nimehubiri kile ambacho Mungu amenipa kwa uaminifu nikawahubiria wao.
When I get masses, when I get masses, I preach the same way I preach here.
Nilipopewa umati, ninapopata umati, Ninahubiri vile ninavyohubiri mahali hapa.
With the same velocity, with the same anointing, with the same grace.
Na nikiwa na nikiwa na upako Nikiwa na neema ile.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because if I am not faithful with this small little flock,
Kwa kuwa kama si, kwa kuwa si, kama sitakuwa mwaminifu na kondoo hawa wachache,
God cannot entrust me with much.
Mungu hawezi niaminia Na mambo mengi makubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I know of people when they come to go to some places and they find the church is small,
Ninajua watu wanapoenda mahali wanapopata kanisa ni dogo,
and they came thinking they are going to preach to thousands,
na wanafikiri kwamba wanaenda kuhubiria maelfu,
they get disappointed.
Wanavunjika moyo.
They even change the message.
Wanabadilisha hata ujumbe.
Hey, they even change the message.
Wanabadilisha ujumbe.
Amen.
Amen.
I remember another brother.
Ninakumbuka ndugu fulani
when we were beginning Cornerstone.
Tulipokuwa tukianza huduma hii ya Cornerstone, Akaja kututembelea.
He came to visit us. He knew very well I'm a very powerful evangelist.
Alijua vizuri sana kwamba mimi ni mwinjilisti mkubwa sana.
He knew I was a pastor. Of course, I was an associate pastor then.
Nilikuwa mchungaji wakati huo.
And then he came.
Akaja wakati.
And he came on Saturday.
Na wakaja Jumamosi.
So he wanted to preach for us.
Akataka tuhubirie.
And that was our second Sunday.
Na ilikuwa ni Jumapili yetu ya pili.
After Cornerstone had begun.
Ilikuwa Jumapili ya pili baada ya Cornerstone kuanza.
We were meeting in the house.
Tulikuwa tunakutana nyumbani.
In our house.
Katika nyumba ya askofu.
We were in my house.
Katika nyumba ya askofu.
Amen. Sema tu katika nyumba yangu.
Katika nyumba yangu.
You are translating. Hakuna askofu. I was not saying about bishop.
Okay.
Because I was not even a bishop.
Oh.
We were meeting in my house.
Tulikutana katika nyumba yangu.
So the second Sunday, this brother came all the way from Kaimosi.
na Jumapili ya pili hiyo, Huyu ndugu akatoka kule kote Kaimosi.
Was it Kaimosi or Kisumu or somewhere? I don't know. And he came.
Na akaja.
And he told me, I told him he'll preach for us tomorrow.
Akasema
I told him he'll preach for us tomorrow.
Nikamwambia utatuhubiria kesho.
Amen.
Amen.
So when it came to the service, when it came to the service, ilipokuja wakati wa ibada, when it came to the service, we were meeting in my house.
Sasa alipokuja ibadani, alipokuja ibadani, Alipokuja wakati wa ibada. Alipokuja wakati wa ibada, Tulikuwa tukikutana nyumbani kwangu.
Okay? It was me,
Ilikuwa mimi, Mama,
Mama, Mercy,
Mercy,
Jill, Splendor,
Jill, Splendor.
Sandra was, yes. Yeah. Sandra must have been around 4 years. And Precious was 3 years. Yeah. That was the whole congregation.
Hao walikuwa ni washirika wote.
Oh, we had Sister Jen Ndumila and Sister Nifa. So apart from me, my and Mama and Mercy, we had other two sisters and then small kids.
Sasa kando ya mimi na mama na Mercy tulikuwa na watoto wawili wengine.
I was the only male.
Ilikuwa ni mimi tu mwanaume mahali pale.
This brother, I think he was so disappointed.
Huyo ndugu alivunjika moyo nadhani.
Because when he began to preach, and I've never forgotten, He went to the Bible and he opened the Bible and he said, he read the scripture, he says, "Ye little flock."
alipoanza kuhubiri, sijawahi sahau.
You little flock.
Nyinyi kundi dogo.
God has you given you appointed for you the kingdom or something like that. That's what he preached from.
Hiyo ndio alihubiri.
And I received the word.
Na nikapokea.
We didn't take an offering.
Hatukuchukua sadaka.
Because you look at the people, who is supposed to give an offering here?
Na angalia nani anataka atoe sadaka hapa?
We had no keyboard.
Hatukuwa na keyboard.
We had no keyboard.
Hatukuwa na keyboard.
We had no drum set.
Hatukuwa na drum set.
No speaker.
Wala speaker.
No microphone.
Wala kipaza sauti.
A little flock.
Nyinyi kundi dogo.
Amen.
Amen.
I normally wish that brother came now.
Natamani huyo ndugu angerudi sasa.
I wish.
Tamani.
Bwana asifiwe sana. That's why the Bible says, do not despise the days of small beginnings.
Ndio Biblia inasema kwamba msiudharau mwanzo wenu mdogo.
Amen.
Amen.
Do not despise the days of small beginnings.
Msidharau siku zenu za mwanzo mdogo.
So, because God measures faithfulness.
Kwa kuwa Mungu anapima uaminifu.
And we met in the house for almost a month.
Na tulikutana tukifanya ibada katika nyumba karibia mwezi mzima.
And then later on, Sister Lillian and the Makoga and the rest came.
Baada ya hiyo mchungaji Lilian Makomba.
That was the second month.
Hiyo ilikuwa ni mwezi wa pili.
And when Lillian and Makoga came and Jen Mutai and the rest, they were like, we can't meet in the house. Let's look for a hall.
Mchungaji Lilian, Pastor Makoa na Pastor Jane Mtao walipokutana wakasema kwamba hatuwezi tukakutana nyumbani, tutafute nyumba.
Okay? So let's look for a hall.
Tutafute ukumbi.
I didn't have money for a hall.
Sikuwa na pesa ya ukumbi.
But when they came, they looked for a hall.
Lakini walipokuja wakatafuta ukumbi.
And when we got a hall in town, in Rehema Complex, that's now when Helen came, because Helen could not come to the house.
Tulipopata ukumbi, tulipata ukumbi kule Rehema Complex. Hapo ndipo dada Helen alipokuja, kwa sababu asingekuja nyumbani.
You came with Ngodo. Who came first, Ngodo or you? Ngodo came first, and then Helen followed. And then she transferred from Mautuma, came to strengthen this case. Sister Naomi. I'm giving you a bit of history. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, what am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
God measures faithfulness,
Mungu hupima uaminifu, wala si umaarufu.
not fame. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me give you the last point.
Acha nikupe kipengele cha mwisho.
The last lesson. The last lesson.
Tunachojifunza cha mwisho.
The last lesson is number 4. Everyone is placed by God on purpose.
Kila mtu amewekwa pale na Mungu kwa ajili ya kusudi.
Everyone.
Kila mtu.
You are placed somewhere by God on purpose.
Umewekwa mahali na Mungu kwa kusudi.
Amen.
Amen.
You are where you are
Uko mahali pale ulipo kwa ajili ya kusudi.
on purpose. Can I hear two amens?
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
1 Corinthians 12 verse number 8.
Wakorinto wa kwanza 12:18.
The Bible says, but now God has set the members,
Biblia inasema, lakini sasa Mungu amevitia viungo,
each one of them in the body, just as he pleased.
bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
So who set, who places is God.
Ni nani anaweka? Ni Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, listen to me.
Sikiliza.
That is why I am not worried.
Ndio maana mimi sina mashaka.
Okay? About who is not here yet.
Sijali nani amekuwa hapa mahali hapa.
You did not say what I say.
Sina mashaka kwa yule ambaye hako mahali hapa bado.
Because I know when it comes to the time of placement,
Kwa kuwa najua inapofika wakati wa kuweka viungo sawa,
when God knows we need so and so, he will bless them.
Mungu anapojua kwamba tunahitaji mtu fulani fulani atamleta.
One, he can save and bring them.
Anaweza kamuokoa na amlete.
You know, God can save even a prostitute.
Unajua Mungu anaweza kaokoa hata mzinzi, kahaba.
And the prostitute will come.
Na huyu kahaba atakuja.
And this prostitute, because she has heeded to the voice of God,
Na huyu kahaba, kwa kuwa amesikia sauti ya Mungu, atakuja.
she will come. And because God has assigned her purpose to be in this church.
Kwa kuwa Mungu ameweka kusudi katika maisha yake kuwa katika kanisa hili.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, but God has set members. He has placed people on purpose.
Biblia inasema kwamba Mungu ameweka watu mahali pale kwa ajili ya makusudio.
Each one of them in the body, just as he pleased.
Kila mmoja wao katika mwili, kama vile ilivyompendeza yeye.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Just as he pleased.
Kama ilivyompendeza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why you are not an accident.
Na ndio maana wewe si ajali.
You have been assigned.
Wewe umepewa jukumu.
Come on, say, I've been assigned.
I have been assigned.
Say, I've been assigned.
I have been assigned.
Hallelujah.
Hallelujah.
So this is what I want to say as I conclude.
Na hiki ndicho ninachotaka kusema napohitimisha.
When you sweep the sanctuary,
Unapofagia hekalu,
you prepare a place for worship.
unaandaa mahali pa maabudu.
When you teach children,
Unapofundisha watoto,
you plant seeds that will outlive you.
unapanda mbegu itakayoishi mbele yako.
When you buy these boards and you paint them,
Unaponunua hivi vitu na
these boards,
unaponunua hizi bodi ambazo zimewekwa hapa na unazipaka rangi, haleluya,
and you paint them, hallelujah, you are setting a place for God to come and dwell.
unaandaa mahali ambapo Mungu atakuja akae.
When you usher,
Unapowaleta, unapoelekeza watu,
elekeza watu, you welcome people in God's presence.
unakaribisha watu katika uwepo wa Mungu.
When you pray, heaven moves, even when no one sees.
Unapoomba, mbingu zinasonga, hata kama hakuna anayeona.
When you cook, when we have meetings, when you cook, when we have meetings, you strengthen the body of Christ.
Tunapokuwa na mikutano na unapika, unapopika, tunapokuwa na mikutano, unatia nguvu mwili wa Kristo.
When you encourage someone, you revive a weary soul.
Unapomtia mtu moyo, ya kwamba unaleta nafsi yako kwa ufalme,
You may think, after all, I'm just helping.
ya kwamba unasema ninasaidia tu, ninasaidia tu,
I'm just helping. But God says you are ministering.
lakini Mungu anasema kwamba hapana, unahudumu.
God says you are ministering.
Mungu anasema unahudumu.
God says you are ministering.
Mungu anasema unahudumu
In whatever capacity you do,
katika sehemu yoyote, uwezo wote unaofanya.
like Mattathiah, you become a quiet pillar
Kama Matithia, unafanyika nguzo muhimu tulivu
which is holding the house of God.
inayoshikilia nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I conclude by telling the church,
Ninahitimisha kwa kuliambia kanisa, wewe ni kipawa.
you are a gift. I say you are a gift.
Wewe ni kipawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just as his name means,
Kama vile ambavyo jina lake linamaanisha kipawa cha Yahweh.
gift of Yahweh. You too, you are God's gift to this church.
Wewe pia, wewe ni kipawa cha Mungu katika kanisa hili.
You are God's gift to your family.
Wewe ni kipawa katika jamii.
You are a God's gift to your community.
Wewe ni kipawa cha Mungu katika jamii yako.
You are a God's gift to your nation.
Wewe ni kipawa cha Mungu katika taifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are a vessel placed in the body to fulfill divine purpose.
Wewe ni chombo kimewekwa katika mwili kutimiza makusudio ya kiungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your service, your service, seen or not seen, is written in heaven's record.
Utumishi wako, utumishi wako unaonekana msionekana, umeandikwa katika nukuu ya mbingu.
Your faithfulness is noticed by one who rewards openly what is done in secret.
Uaminifu wako unagundulika kwa mmoja tu anayetunuku, anayetunuku waziwazi kile kinachofanyika gizani.
Come on, I'm encouraging somebody here.
Ninamtia mtu moyo.
I say your faithfulness is noticed because I may not notice.
Nimesema uaminifu wako unagundulika kwa kuwa inawezekana sitambue.
Pastors may not notice.
Mchungaji anaweza kosa kutambua.
So and so may not notice.
Fulani fulani akose kutambua.
But your faithfulness cannot go without the notice of God.
Lakini unapokuwa mwaminifu huwezi enda bure bila kugundulika na Mungu.
And when he notices, he rewards publicly what is done in secret.
Na anapogundua anakutunuku hadharani kile kinachofanyika gizani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mattathiah teaches us that God remembers what people overlook.
Matithia anatufundisha kwamba Mungu anakumbuka kile ambacho watu walidharau.
He shows us that greatness in the kingdom is not measured by applause, but by obedience.
Anatuonyesha ya kwamba ukuu katika ufalme haupimwi na makofi, lakini unapimwa na utiifu.
Doing what your God called you to do.
Fanya kile ambacho Mungu amekuita kufanya.
He proves to us that ordinary tasks
Anatudhihirishia sisi ya kwamba yale majukumu ya kawaida
performed with extraordinary faithfulness,
yanapofanywa na uaminifu usiokuwa kawaida, Yanaleta utukufu kwa Mungu.
they bring glory to God. They bring glory to God.
Yanaleta utukufu kwa Mungu.
So church, whatever your role is,
Kanisa, chochote ambacho makusudio yako,
whatever your role is,
makusudio yako yoyote, Majukumu yako yote.
majukumu yako, whatever is your role, whether in the front line,
Majukumu yako yoyote ulio nayo, iwe ni mchana, iwe ni mbele ama kule nyuma.
whether in the front line or in the backyard, Hallelujah.
Hallelujah.
Serve with joy.
Tumika na furaha.
Serve with excellence.
Tumika na uaminifu.
Serve with excellence.
Tumika na ubora.
Ubora. Serve with excellence.
Tumika na ubora.
Serve with faithfulness.
Tumika na uaminifu.
Because the eyes of God,
Kwa sababu ya muhimu kwa Mungu,
because in the eyes of God, every Mattathiah is a gift.
kwa katika macho ya Mungu, kila Matathia ni kipawa.
Hallelujah.
Haleluya.
In the eyes of God, every Mattathiah is a gift.
Katika macho ya Mungu, kila Matathia ni kipawa.
And the church of Jesus Christ is strong, is strong because of you.
Kanisa la Yesu Kristo ni lenye nguvu, ni lenye nguvu kwa sababu yako, kwa sababu yako wewe, kwa sababu yako wewe, katika jina la Yesu.
Because of you. Because of you. In Jesus' name. Amen. God bless you. Shakalalabasata. Oh, Jesus.